Mengi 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 mno. Na malalamiko ya kwanza ni upigaji wa fedha. Mkurugenzi upo, kafanye kazi. Na ninakukabidhi madaraka yangu haya, kafanye kazi. Atakayesumbua, anayependa kuendelea kula hela, wewe unafahamu kanuni, unafahamu mipaka yako. Kwenye job description yako unafahamu mipaka yako ya kazi. Tekeleza kwa mujibu wa sheria. Mpaka unakuta Mheshimiwa Rais anaamua kuanza kuleta maafande kuwa wakurugenzi, kuna jambo kwamba katika hali ya kawaida imeshindikana, na mmemuona sura yake tu yenyewe inatosha. Maana kangelikuwa kajamaa kafupi kama mimi ningeteseka, lakini inatosha kabisa, yani anajipambanua. Kwa kila mmoja ajiulize, Mheshimiwa Rais huyu katika kutafuta wakurugenzi mpaka kaona anafaa kuja hapa mkurugenzi ambaye ni polisi. Mwishoni tutaletewa mpaka mkuu wa mkoa polisi, mkuu wa wilaya polisi. Mnaona kwenye wilaya zingine, mkuu wa wilaya brigadier, mkuu wa mkoa brigadier, sijui major general. Ndiko tunakoelekea. Kwa nini? Kuna aina kuu mbili za binadamu. Kuna binadamu wanaopenda kutii amri bila shuruti, na kuna binadamu wanaopenda kutii amri kwa shuruti. Sasa huyu atawasimamia wote, wanaotii bila shuruti na wanaotii kwa shuruti. Wengine wakasema ameletwa ili amalize upinzani. Ieleweke, ieleweke. Tangu Mbeya hii ipo kwenye upinzani, serikali imekufa ipo, serikali imekufa au ipo, inatekeleza majukumu haitekelezi, miradi ya maendeleo ipo haipo? Kwa hiyo hakuna tunachofilisiwa nacho, na hakuna, there is nothing more that cost us. Hakuna kinachotugharimu zaidi. Kinachotugharimu ni kuwa na watu wezi, wala sio nakuwa na mtu wa Chadema, wala sio nakuwa na mtu wa CCM. Kuna wana Chadema very smart, kuna wana CCM very smart, kuna wana Chadema wezi, kuna wana CCM ni bora hata kuliko hata mtu wa Chadema tena. Ndio kweli. Mimi nimetoka nilikotoka ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Nimekitumikia chama, nafahamu. Right, na kwenye chama huko kungekuwa kuko vizuri, wanachokiongea ndicho kinachotekelezeka, serikali hii ingekuwa vizuri sana, ingeenda vizuri tu. Lakini mtakumbuka mwaka 2014 watu walikuwa wanaomba nini? Walikuwa wanaomba nini taifa hili? Walikuwa wanaomba nini? Semeni wenyewe, tulichokuwa tunakisikia mtaani, walikuwa wanaombea nini? Walikuwa wanasema apatikane rais anayesimamia nini? Kwamba bwana Jakaya bwana anawaonea huruma sana watu hawa, inabidi apatikane mtu mkali. Maskini wa Mungu, Mungu kalala kaamka akakutana na vimemo karibu 70, vyote vinaomba rais mkali. Kapatikana. Amepatikana. Lakini baada ya kupatikana, wenzetu tena wameanza kusemaje? Sasa mkali mno. Sasa demokrasia sijui amebana demokrasia. Mimi huwa nawachekesha watu. Hajabana demokrasia, amebana demokrasia. Domo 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 domo, hizi demokrasia ndizo kazibana, lakini demokrasia inaendelea vizuri. Na mtakumbuka wenyewe maana ya demokrasia. Hapa tupo hapa, mtakumbuka neno lenyewe demokrasia lilianzia huko Ugiriki huko, ambako wakati ule kwenye ule mji wa Sparta na Athens, Mwanamke alikuwa haruhusiwi kupiga kura, wala alikuwa hayuko entitled kuhusishwa na siasa. Uongo? Lakini demokrasia ilikuwepo, haikuwepo? Sasa kama demokrasia ilikuwepo, kwa nini kulitokea tena na msingi na kanuni inayosema mwanamke asihusike? Why?
Nimezungumzia haya mambo mengi sana mimi kama mkuu wa mkoa kwamba kuna baadhi ya watumishi wanaomiliki vibanda vya halmashauri. Dhana ya kwanza ni kwamba umiliki wa vibanda huo sio dhambi. Sisi tunachokiangalia ni kwamba wanamiliki vibanda, lakini pia wanakuwa sehemu ya vikwazo inapotokea tunataka kupandisha kodi kwa ajili ya kodi za taifa. Sasa watu hao wapo wengi na ambao wengi wao wamevikodisha. Kuna neno la Kiingereza linaitwa sublet. Wao wanakuwa wakodishaji wa pesa nyingi. Kuna mtu mmoja tu kwa mfano, kibanda anakodisha kwa shilingi 450,000, lakini serikalini anataka alipe shilingi 40,000. Sasa watu wa namna hiyo wako wengi kwenye serikali hizi na wapo wengi kwenye nchi hii. Vibanda vyote vinavyomilikiwa na serikali ukiviangalia, vingi vina watumishi wa umma na vingi vimekuwa vina matatizo makubwa. Sasa ili kuondoa utata huo, nimekwisha jithibitishia, vyombo vyangu vimekwisha nipa taarifa, nimekwisha fanya uchunguzi. Kwa hiyo sipendi sasa kuonekana na waonea, kwa sababu inawezekana hapo awali sheria hii haikuzingatiwa na haikusimamiwa. Sasa kwa kuwa nipo, nimetoa siku tatu zikiwemo siku za weekend, leo, kesho, kesho kutwa, Jumatatu wawepo pale kwa mkurugenzi, wao wenyewe waende kusema mimi nilikuwa na vibanda 6, kwa hiyo naomba msamaha na mimi nipo tayari kuwasamehe. Ila wakisubiri Jumanne ifike, moja, nitawatimua kazi; mbili, watafungwa; tatu, watarudisha fedha zote ambazo wamezipata; na nne, mahakama iendelee sasa na shughuli zake baada ya hapo. Lakini naamini watajitokeza kwa sababu ninafahamu, nina mawasiliano yao na wale wanaowapangishia, nina benki, nina zile slipu za benki wanazo ambazo wale watu wanaowapatia fedha walikuwa wanawalipa. Kwa nina ushahidi wote ambao unamning'iniza moja kwa moja mtumishi huyu. Kwa hiyo tunataka tuanzie mahali fulani salama, ili angalau sasa halmashauri hii, jiji hili likusanye mapato yake vizuri bila vikwazo. Lakini watumishi wa umma hao wanaomiliki kwa miaka mingi wamekuwa ndio wanaoibua migogoro. Inapotokea serikali inataka kupata fedha zake, wao wanakwenda kuwaambia wale watu wa kodi isipande. Kwa hiyo moja, migogoro inasababishwa pia na baadhi ya watumishi wenye vibanda hivyo. Ndio maana mnakuta tumechukia, hatupendezwi na hiyo tabia, na tunataka tuwe kitu kimoja katika kujenga na kutimiza hii agenda ya mapato katika jiji letu na mkoa wetu wa Mbeya.
Actually, tatizo kubwa ambalo limekuwepo kwa muda mrefu ni nidhamu kushuka. Matatizo yote haya ambayo Mheshimiwa Rais anapambana nayo, jiji linapambana nayo, ni ushuko wa discipline. Tatizo la conflict of interest kama alivyoliweka dada yangu, nayo ni discipline, ingawa kikatiba ni haki ya mtu yeyote kufanya biashara na kadhalika. Kitu ambacho sasa kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa tunachokwenda kukitekeleza ni kuhakikisha nani na nani ambao wanahodhi hizi biashara. Kuhodhi biashara si tatizo sana, lakini kutokulipa kodi ya serikali, kutokulipa mapato kama ambavyo anatakiwa mtumishi kama mwananchi yeyote mwingine yule, ni tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo tutakachokifanya kwanza ni kuainisha nani na nani, whether ni mfanyakazi, si mfanyakazi, mwananchi wa kawaida, kwa nini halipi kodi? Kwa hiyo swala ni kulipa kodi katika mazingira yoyote yale. Tunajua matatizo, ufuatiliaji ni mgumu kidogo, lakini tumeshajipanga tayari kuondoa hili tatizo ambalo lililokuwepo na tutasonga mbele.
Mkurugenzi, tumeona kwamba halmashauri ya jiji ni miongoni mwa majiji ya mwisho kwa ukusanyaji mapato. Umekuja na mwarobaini upi ili pengine jiji liweze kuwa la kwanza ama la pili katika ukusanyaji wa mapato kama ulivyomsikia Mheshimiwa Rais?
Kama nilivyosema, tatizo kubwa ilikuwa ni nidhamu. Tatizo kubwa ni nidhamu katika ukusanyaji, katika matumizi. Kuna vibanda vyetu ambavyo unakuta soko lina vibanda 200, lakini zaidi ya 60% vimefungwa, Havifanyi kazi, na sio kwamba vimefungwa kwa sababu hakuna wateja. Wateja wapo, lakini kuna waliovihodhi kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sisi kwa gharama yoyote hivi ambavyo vimefungwa lazima tuvifungue kwa gharama yoyote, lazima vifunguliwe, na walengwa ni watu wa chini wote, vipewe wanaoweza kuviendesha waviendeshe, na jiji lipate mapato yake.